Kaka ambayo nilikwambia, yaani inafikia kipindi mwanamke anakutawala kiasi hiki.
Kwa hiyo unaamua kunitukana sio?
Samahani kaka kama nimekukosea, ila na ukweli sio tusi, tambua hilo.
Swale, naomba tupishe mimi na kakako na maongezi naye. Samahani mume wangu kwanza. Wewe mwana dada yangu. Kwa utakuwa naye hapa nyumbani. Maana kaachika kwa mumewe.
Sijakuelewa. Unakuja kuniomba au unanipa taarifa?
Ndio maana nikaanza na samahani.
Kwa hiyo bado sijaelewa kwamba hii nyumba ni ya kuishi watu au ni kuchukua watu walioachika kwa waume zao tuje tuwalee humu ndani.
Mbona kosa binadamu hata kidogo?
Ningelikuwa sina ubinadamu, hata huyu mdogo wako Nasibu asingekuwa hapa.
Utake usitake, utakaa naye hapa nyumbani.
Basi samahani kama nitakuwa nimekukwaza.
Hakuna jema, sijui hata nifanye nini. Ulikuwa chanda chema, lakini sasa nalala chini. Kila nachofanya sio wema, umejivua utu mwilini hadi na
Dadangu, huyu hapa ndo shemeji yako, yaani mume wangu ndo huyu. Mume wangu, huyu dada yangu.
Karibu shemeji.
Asante.
Hebu tupo, jisikie huru kabisa.
Asante, nimeshakaribia.
Basi sawa mume wangu, si tupo na dada hapa tunakumbushia na zamani.
Ah, sawa, na mimi niko around hapo, baadaye nitakuja. Karibu eh?
Asante.
Hakuna jema, sijui hata nifanye nini. Ulikuwa chanda chema, lakini sasa nalala chini. Kila nachofanya sio wema, umejivua utu mwilini hadi nakosa cha kusema, nimejinamia chini, nakosa raha, hakuna upendo, umenipa presha na DP, uliniada hukunipa tendo, sijui nimekosa nini.
Baba, shikamoo.
Marhaba mwanangu. Haya, za kutwa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mzima hivyo.
Sisi wazima.
Bwana baba, mimi nikuja hapa nilikuwa naomba msamaha kama kuna mtu nitakuwa nimekukwaza.
Mimi nimeshakusamehe. La, Hasani mwanangu, sasa hivi umeshakuwa. Unatakiwa ukue na akili pia.
Ni kweli baba unachokisema, ila baba, jue mimi hata kama nikue niwe mkubwa vipi, lakini siwezi kuwa mkubwa eti kiasi kwamba eti nikawa mimi sio mtoto kwako, nitabakia kuwa mtoto kwako tu.
Hilo ni sawa. Karibu ndani.
Mimi nina haraka kidogo, maana nyumbani na ugeni, kwa hiyo kuna vitu nataka nikachukue niwapelekee.
Mwanangu, ni sawa. Ila tu labda nikusikie kitu kimoja. Katika haya maisha unatakiwa uvumilivu sana.
Ni kweli baba, lakini kuna hadithi moja ya Mtume anasema hivi, Usiwe mnyonge kupitiliza hadi ikafikia hatua watu wakakufanya wewe ni daraja.
Una maana gani kusema hivyo?
Hamna baba. Siku nyingine tutakaa tutaongea, tutapiga story. Kwa sababu bado na haraka. Kuja siku nyingine. Kuwa na siku njema baba.
Hakuna jema, sijui hata nifanye nini. Ulikuwa chanda chema, lakini
Utakuwa daraja. Usiwe. Yana maana gani mtoto? Yanamhusu au yananihusu?
hakuna jema, sijui hata nifanye nini. Ulikuwa chanda chema, lakini
Samahani Chibebe, kuna dili nataka nikupe za kumfuatilia mtu.
Mimi kwangu ni pesa tu, haijalishi kazi gani ambayo utakayonipa.
Kuhusu pesa usiwaze.
Okay, sawa. Kwa mtu wenyewe ni nani ambaye anayemfuatilia?
Nataka kumfuatilia mume wangu, maana nahisi ananichiti.
Aha, kumbe ni hilo tu. Mimi nilizani kazi kubwa.
Wewe dharau tu, alafu kazi ije kushinda.
Wewe aminia, umempa soja kazi ya kuteleza kwenye tope. Hiyo kwangu kama kona mlenda, mwendo wa kuteleza tu kama kambale.
hakuna jema, sijui hata nifanye nini.
Nasibu, imekwaje unaishi hapa na kaka na chumba kimoja?
Mimi mwenyewe sio kwamba napenda.
Sasa imekwaje unaishi hapa?
Mimi na dada hatujachangia baba, tumechangia mama tu, na mama yetu kashafariki. Na mimi simfahamu baba yangu. Mama hakunitambulisha mpaka umauti ulipomfika.
Pole sana. Kwa ilikuwaje kuwaje?
Pindi mama alivyofariki, dada alikuwa hajui kwa sababu hakuwa na mawasiliano naye mpaka siku alikuja kupita tu mimi nikamuona.
Nasibu. Jamani, za siku. Mama yuko wapi? Maana nahamisi muda mrefu. Kuna tatizo? Mbona unalia Nasibu?
Mama amefariki.
Mama amefariki?
Wiki moja iliyopita mama aliumwa ghafla, tukakosa hela matibabu, akafariki.
Kwa sasa hivi unaishi wapi?
Kiukweli dada anatangatanga tu.
Inabidi nikuchukue twende ukaishi nyumbani kwangu. Chukua begi tuondoke.
Aisee, kiukweli pole sana. Kwa hiyo vipi, ulimwambia kaka?
Kwa matatizo ambayo shemeji anapitia, yani naona hata ya kwangu yana afadhali.
Kivipi? Mbona sijakuelewa?
Yaani dada akipoa, babako anaibua tena mengine. Na babako akipoa, dada anaibua tena mapya. Da, yaani wanaume kazi.
Hakuna jema, sijui hata nifanye nini. Ulikuwa chanda chema, lakini sasa nalala chini. Kila nachofanya sio wema, umejivua utu mwilini, hadi nakosa cha kusema, nimejiinamia chini, nakosa raha, hakuna upendo.
Shem vipi?
Safi, mambo.
Safi, kwema?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa, vipi hali?
Safi, karibu.
Asante, niko ndani.
Sawa.
Hakuna jema.
Shem. Huyu ndugu yako ameenda wapi?
Katoka lakini kasema anawahi kurudi.
Alivyokuaga amekuaga anaenda wapi?
Kiukweli hajasema. Shem, kwani kuna tatizo?
Kwani vibaya kumuulizia mke wangu?
Hakuna.
Hivi baba, uliamua nini hadi ukaniozesha Hasani?
Mwanangu, mimi sio kama sikutakii maisha mema wewe. Mimi nakutakia maisha mazuri sana mwanangu. Na ndio maana nikafanya hivi.
Mtu wenyewe ana mbele wala nyuma, hajulikani anaenda wala anarudi.
Unajua mtoto wangu, mimi naona kama vile macho yako yana makengeza. Mwanaume apimwi hivyo kwa unavyotaka kumpima wewe. Huwezi kusema ana mbele, ana nyuma, anavyoenda kama anarudi. Mwanaume anapimwa kwa future, anapimwa kwa ndoto, anawaza nini. Angalia future yake kwanza.
Sasa baba yule ana ndoto gani? Au ana future gani? Mtu wenyewe kazi kulialia tu kama litoto.
Ah, watoto wa 2000 bwana. Asa analialia nini? Wewe unafikiri analialia nini? Sikiliza. Usihangaike na watu ambao wanakuonyesha furaha usoni, alafu kumbe ndio wabaya, kumbe ndani wana vilio vingi sana vigumu. Usihangaike na watu ambao wanaigiza maisha.
Ni bora huyo huyo. Unajua mwanangu, nikwambie kitu. Wewe ndio katibu katika nyumba. Wewe ndio mwili katika nyumba. Yule mume wako ni kichwa. Kazi unayotaka kifanye kichwa sio hiyo. Kichwa akiendi sokoni, kichwa akiendi Kariakoo kununua nyanya, kununua vitunguu, kununua mboga. Kichwa ni msimamizi. Fanya majukumu yako nyumbani. Alafu mumeo mueleze unachotaka kifanyike. Ukiona mwanaume mbele amesurvive maisha na yamekaa sawa, mwanaume huyo usimuingie ovyo. Nyuma yake yupo mwanamke mwenye akili nyingi na anayeongoza vizuri huo taratibu. Mtengeneze wa kwako. Nakwambia hili mimi mwanangu, mtengeneze wa kwako, utafanikiwa.
Hivi wewe ana mtoto gani? Ana future gani huyu? Jichwenye kazi kuzurura zurura tu, kulia lia tu.
Da mwanangu wapi? Hivi si unampata yule nesi yule?
Nesi yule ambaye anapitaga karibu na kwako pale, au sio yeye?
Ndio huyo huyo.
Amefanyaje?
Yule bwana nilimtokea. Nilimpiga piga swaga kidogo.
Eh? Kwa hiyo amekujibu nini sasa?
Design kama kanielewa. Na anaonyesha kabisa kukubali, lakini jibu ndo hajanipa.
Ah, Zungu, so kama anacheka mazuri hapana, ila kila nikikumbuka kwamba ulikuwa unasema haufagilii mapenzi, afu leo hii umeingia katika dimbwi la mapenzi, yaani siamini kabisa.
Nisikilize nikwambie kitu havi. Mimi sio kama sifagilii mapenzi. Mimi sifagilii wake za watu. Kwa sababu mademu wapo kibao mwanangu. Mademu wako hivi. Wake za watu tu mimi ndo kwangu mwiko. Lakini mademu wengine wote ile shega.
Haya bwana mkalimani.